Yes, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu uko safi kabisa. E bwana, leo ni Jumapili, siku ya tarehe 29 mwezi wa saba, tukiwa tunamalizia malizia kabisa mwezi wa saba na tukiingia katika mwezi ule wa nane, mwezi wa wakulima. Sasa kuna jambo ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa this time around bwana, kuna story mpya kabisa, na hii ni story ambayo imekuwa ikitake over katika mitandao ya kijamii, na hapa nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii ambayo macelebrity wamekuwa wakiitumia hiyo kufikisha ujumbe wao kwa jamii, lakini pia vile kuonesha nini ambacho wanakifanya katika maisha yao ya kimziki. Bwana, sasa tunafahamu kwamba tangia mwaka 2018 mtu mzima Konde Boy alimchukua kijana mdogo kabisa, namzungumzia hapa Jabulanti, akiwa amefanya kabisa interview ya mavideographer katika miaka hiyo 2018, na pia akapata kijana mdogo kabisa ambaye anaitwa Jabulanti. Na maana tunafahamu kwamba mtu mzima Jabulanti ndiye amekuwa photographer, videographer na mtu ambaye amekuwa akienda popote ambapo Harmonize anakanyaga, amekuwa akihakikisha basi mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amekuwa aking'aa na amekuwa akipata muonekano mzuri kabisa katika masuala ya picha na videographer. Sasa hiyo ni mwaka 2018 mpaka mwaka huu hapa 2029. Lakini pia vile ukiachilia mbali swala la upande huo wa Konde Boy, upande mzima wa mtu mzima Nasibu Abduli naye alikuwa na kijana wake, ndio tunafahamu kwamba alikuwa na kijana wake. Sasa hivi amekuwa ni mwanamuziki, ameacha mambo ya videographer, mambo ya photoshooting, sasa hivi ni mwanamuziki. Lakini tukizungumzia swala hili hapa ambalo limekuwa likizungumziwa sana mitandao ya kijamii, nazungumzia swala hili la Jabulanti na mtu mzima Konde Boy bwana, watu wamelichukua tofauti kabisa. Ingawa siku ya jana mtu mzima Jabulanti ameposti na ameonyesha shukrani za dhati kabisa tangia mwaka 2018 mpaka mwaka huu hapa ameweza kujitoka katika kundi zima la Konde Gang, lakini pia vile vile ameshukuru uongozi mzima wa Konde Gang pamoja na mtu mzima Harmonize Bakhresa. Lakini pia vile vile mtu mzima Konde Boy bwana ametoa baraka nzito kabisa na baraka za nguvu kabisa kwenda kwa mtu mzima Jabulanti baada tu ya kujengua katika kundi zima la Konde Gang. Bwana, ujumbe ni kwamba mtu mzima Jabulanti ameweza kujitoa katika kundi zima la Konde Gang akiwa kama videographer na akiwa kama mtaalamu wa kupiga picha katika upande mzima wa Konde Gang. Hivyo basi mtu mzima Jabulanti ameweza kujitoa rasmi kabisa kutoka kwenye kundi hilo la Konde Gang. Hivyo basi hatujui ni nani ambaye atakuwa akilisi kiti hicho cha mtu mzima Jabulanti katika timu nzima ile ya Konde Gang. Lakini pia vile vile upande mzima wa WCB, namzungumzia mpiga picha wa zamani wa mtu mzima Nasibu Abduli, amekuwa akitoa wasaa ama ombi ama lai kwa mtu mzima Jabulanti kwamba sasa hivi na yeye aingie katika swala la mziki kama yeye mtu mzima kutoka pale mtu mzima na W, kutoka upande mzima ule wa WCB, sasa hivi na yeye amekuwa akimuimba, amekuwa akiimba amapiano. Hivyo basi anamshauri mtu mzima Jabulanti na yeye aingie kwenye swala la mziki. Ukiwa kama mdau, dondosha comment yako swala hili, unaonaje swala hili zima la mtu mzima Jabulanti kujitoa katika timu nzima ya Konde Gang, na ni kwa nini ama unahisi ni sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka mtu mzima Jabulanti kuweza kujiondoa katika timu nzima ile ya Konde Gang? Dondosha comment yako, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update nyingi kali kama hizi. It's your boy Ed Chapo, I'm out.